Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso leo amezungumza na wakurugenzi watendaji wa mamlaka za maji nchini na kuwataka kufanya kazi kwa ubunifu zaidi na kuwashirikisha viongozi katika ngazi mbalimbali za kutekeleza miradi ya maji nchini. Waziri Aweso ametoa kauli hiyo jijini Dodoma. Aweso amesema ushirikishwaji ni hatua ya msingi ili wananchi wajue na kupata taarifa ya kazi za kuwafikishia huduma ya maji. Kikao hicho kimehudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga, ambaye amewataka watendaji hao wa wizara kuwa timu moja na kutumia lugha moja katika kufikisha huduma kwa jamii. Amesema juhudi zaidi iwekwe katika kuwapatia wananchi huduma ya maji safi, pia kuboresha miundombinu ya maji taka ili kufikia malengo yaliyowekwa ya kufikia utoaji huduma kwa 85% vijijini na mijini 95%.
Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi. Nyinyi mnafahamu taswira yetu, wizara yetu ya maji huko nyuma ilikuwa mbaya mno. Kuna mtu asiyejua? Taswira ya wizara yetu imebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tu viongozi wetu wakuwa na confidence nayo. Muda mfupi sana tumeona baadhi ya miradi waziri mkuu ameenda, makamu wa rais tupo naye, rais tupo naye, amezindua kwa muda mfupi sana. Kitu ambacho nataka niwasisitize ndugu zangu, ushirikishwaji. Tuwashirikishe viongozi mambo yetu. Moja ya changamoto kubwa ya wataalamu wetu kutoshirikisha. Alafu sijui imejengeka dhana gani, yani bana hiki, yani ile kukumbatia kitu fulani. Hapana. Wewe shirikisha. Yani mambo yako yatakuwa rahisi mno. Shirikisha chama. Wewe kwani kumshiriki bwana mkuu hivi na hivi? Shirikisha viongozi wako wa mkoa pale, kwa mkoa, wa wilaya, kutokana na eneo lako la kazi. La kwanza ambalo tukitaka tufanikiwe kwenye wizara yetu, nawaomba sana wataalamu wangu. Ushirikishwaji. Si waziri amekuja au katibu mkuu amekuja, ajitambulishe, mimi ndio mkurugenzi wa mamlaka ya maji. Ndo nani? Tumjui bwana. Ni aibu kubwa sana. Mimi nataka nikija, yani wewe wala uongei, mkuu wa mkoa ndo anazungumzia mambo ya maji. Yani wewe uongei, mkuu wa wilaya yeye ndo anazungumza, ame own report. Upate tabu.
Wizara iendelee kuwa moja, tuongee lugha moja, na lengo letu liwe moja la msingi la kuwapatia wananchi wetu huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini pia tusisahau mifumo ya maji taka kuiboresha zaidi, ili tufikie malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo yamewekwa kufikia 2025 maji mjini yawe 95% au zaidi, na kufikia 85% au zaidi kwa maji vijijini. Pia mkawajibike. Kuna neno ambalo napenda sana kulirudia rudia, lakini sio kwa maana ya kuwachosha. Ninalirudia kwa maana ya kuwajenga, kwamba nilishai kuongea nadhani ni mara ya tatu kama sio ya nne, kwamba tusiyazoee matatizo ya wananchi. Isijengeke tabia ya kwamba wananchi kupata shida ya maji ni kawaida. Hata Mheshimiwa Waziri pia amekuwa akiliongea hili, isitokee ikaonekana ni kawaida mwananchi kunywa maji na mifugo, kunywa maji machafu, isijengeke hiyo tabia. Kwa hivyo kila mmoja wetu katika eneo lake awajibike ipasavyo kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora ya maji safi na salama na yenye kutosheleza na kwa wakati wote. Na hili ni kila kona ya nchi, sababu hakuna kipande cha nchi ambacho hakina mtendaji wa Wizara ya Maji. Ukimkosa mkurugenzi utamkuta meneja wa RUWASA. Ukimkosa wa mkoa utamkuta meneja wa RUWASA wa wilaya, si ndio? Maana yake ni kwamba hakuna kipande cha nchi ambacho hakina muwajibikaji wa wizara katika huduma ya maji safi na salama. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja wetu akawajibike, ni lazima kila mmoja atoe mipango ambayo iko pale. Aidha pana maji, kama hakuna maji basi kuna kazi zinaendelea za ujenzi wa miradi ya maji watu wapate maji. Hakuna mradi, hakuna maji, kuna mpango gani ambao uko pale? Ila muda wote ukiulizwa useme kuna mpango fulani unaendelea. Sisi tunapanga hapa kujenga mwakani. Tutakuelewa kuliko kusema hapa mimi sifahamu. Wakati wewe umekabidhiwa kile kipande, nitakuwa utusaidie